فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Mwingine anasema baba wa watoto wangu anakataa kunilipa pesa zangu ambazo tumenunua pamoja nyumba tuliokaa tunaishi wakati wa ndoa. Hiyo nyumba nilichangia pesa zangu nusu kwa nusu, na hataki kunilipa wala kuniandikia, na yeye anajua, lakini amekataa kunilipa. Wakati tulikwisha kuachana, nimejaribu kumdai, lakini hakutaka kunipa haki yangu wala kuniandikia nusu ya nyumba ni haki yangu. Je, ana hukumu gani ya kunidhulumu? Na mie nimeshasema Allah ndiye atayenilipia. Kama yeye hataki kunilipa, je, kusema kuwa Allah atanilipia ni kosa? Kwanza hii nyumba wewe ulipotoa pesa ulitoa kwa makubaliano gani? Mfahamiane kwanza. Je, ulimgaia mume wako hizo pesa? Ulimgaia ajenge nyumba? Au ulitoa pesa kwamba nusu yangu nusu nusu wewe na nyumba yetu pamoja? Tangu mwanzo iwe hivyo kwanza. Ikiwa ulimgaia ni nyumba yake, ikiwa ulimgaia pesa na akazipokea, basi ni nyumba yake. Ikiwa hukumgaia ni nyumba yenu pamoja, na hana haki ya kudhulumu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mnavyojua kuhusu mali ya watu, mali za watu, na kabla yake Qur'ani imeshadidia sana, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali zenu musiliane. Kwa nini? Kwa ubatil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba qalilu min amwali nnas yuwarithu nar, mali ndogo kabisa katika mali za watu basi inamtia mtu motoni. Na mara moja alizungumzia vile vile kuhusu mtu kwenda akaapa katika mahakama kwamba hii ni haki ya fulani au hii ni haki yangu vipi, kasababisha ile haki ya mtu mmoja kapewa mtu mwingine, basi anasema kwamba mtu huyo atakwenda kwenye moto milele na pepo kwake ni haramu. Akaulizwa walau kana shay'an yasira, japo kuwa ni kitu kidogo, akasema japo kuwa kitu kidogo, walau kana qadhiba min araki, hata ikiwa kijiti cha mswaki. Unaona, kijiti cha mswaki, mali ya mtu inaenda kumtia katika moto milele. Kwa hivyo hilo alijua huyo bwana mkubwa. Na wewe kusema hivi si makosa, lakini uko unataka kudai haki yako na utakwenda kudai kwa mahakama. Unayo fursa bado katika dunia kupeleka mahakamani kwa haki yako. Ni sheria hiyo ipo na hakuna ubaya wote. Kwa hivyo kwanza nenda mahakamani kadai haki yako. Ikiwa haikuwezekana, pengine umekosa ushahidi, maana mtu anaweza kwa haki yake lakini hana ushahidi, ikabidi adhulumike, basi Mwenyezi Mungu atakulipia siku ya Kiyama mwenyewe, kama ulivyosema hapa kwamba mwenyewe Mwenyezi Mungu atanilipia. Hakuna ubaya kusema hivyo. Allahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.